Vina vina ulekele, vina vina ulekele, vina vina ulekele, vina vina ulekele, vina vina ulekele.
Ni wananchi wa kata ya Konje, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, wakimkaribisha mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa katika kata hiyo alipofanya ziara ya kusikiliza kero na kukagua miradi ya maendeleo, na baadaye kuibuka hoja ya wananchi kupewa mikopo ambayo baadaye hushindwa kulipa na kuchukuliwa mali zao. Na hapa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Mussa Mkombati anatoa ufafanuzi baada ya kuombwa na mbunge huyo, yeye kama kiongozi wa halmashauri.
Kama wako watu ambao wamekopa wanauziwa magodoro, vitanda, halmashauri ya mji wa Handeni tunaye afisa maendeleo ya jamii ambaye ameonyesha njia, ameokoa vitanda na magodoro mengi sana. Kama yupo mtu yeyote ambaye anauziwa godoro, ananyang'anywa kitanda, hiyo inaitwa mikopo umiza. Na sisi kwa niaba ya wananchi wa Handeni mjini, Mheshimiwa mbunge, hatutakubali jambo hili, tutaendelea kulisimamia kwa nguvu zetu zote.
Aidha, mbunge pia kwa upande wake amezitaka asasi zinazokopesha wananchi kwenye halmashauri hiyo kuhakikisha wanawapa elimu ya kujiendeleza badala ya kuwapa mkopo, kwani bila kufanya hivyo wananchi wataendelea kupoteza mali zao kwa kukopeshwa na baadaye kushindwa kulipa.
Watu wasiwapeni fedha kabla ya elimu. Mtu ukitaka kumkopesha, la kwanza lazima ujiridhishe na shughuli anayotaka kufanya, halafu umpe elimu ya shughuli anayotaka kuifanya, na ukimpa mkopo umsimamie siku hadi siku. Sio mkopo unampa halafu unaanza kumvizia. Yaani kama ni mtu ulitamani sijui nyumba yake au ulitamani shamba lake, unataka umnyang'anye kile alichoweka dhamana.
Hoja hiyo ya mikopo ambayo haina maslahi kwa wananchi iliibuliwa na mchungaji Petro Goyandi wa Konje, ambaye ameeleza kuwa ofisi ya mbunge inatakiwa kutilia mkazo kufuatilia suala hilo ili kuwasaidia wananchi wasikopeshwe na asasi ambazo zitawaumiza.
Naomba hili swala Mheshimiwa mbunge pamoja na msafara wako, hili naomba liwepo katika ofisi yenu mweze mkaangalia, na sio Konje tu, inawezekana hata kuna maeneo mengine ambayo yameathiriwa na mikopo kama hii. Sasa hivi marejesho yamekuwa ni uchungu mkubwa, watu wanaishi katika msiba mkubwa ya nini, ya mikopo.
Mbunge wa jimbo la Handeni mjini Reuben Kwagilwa yupo kwenye ziara ya kukagua na kusikiliza kero za wananchi, ambapo tayari amepita katika kata za Mabanda, Konje na Msasa. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.